Kilimanjaro International Marathon. Kama mnavyojua sasa hivi Tigo ni Yas na Mixx by Yas, na huu ni mwaka wetu wa 10. Kwa hiyo ni 10 anniversary kwa katika kusponsor kilomita 21 kama julikanayo sana sana kama kipindi hichi kwa Yas Kili International Half Marathon. Kwa hiyo tunawakaribisha wateja wetu na watu kutoka mbalimbali, nchi mbalimbali kuja kwa kushiriki kwenye mbio hizi. Kama mnavyojua mtandao wa Yas na Mixx by Yas ni mkubwa, network yetu sasa hivi tumeitanua. Mkifika pale mnaweza kujiunga kwenye mtandao wetu, unaweza kuwa rahisi kutupa kufanya matukio mbalimbali kwenye mtandao wetu. Kwa hiyo tunakaribisha sana Kilimanjaro tarehe 23, na huwa tuna limit kwa sababu ya we are international accredited marathon. Kwa hiyo jitahidi, ingia kwenye simu yako ya Yas au Mixx by Yas, jiunge pale, nunua namba yako kimbilia, ili na wewe ushiriki kwenye hizi mbio za international. Kwa hiyo msimu wa miaka 10 ya Yas Mixx by Yas kusponsor Tigo Kili, I mean, Yas Kili Half Marathon. Tunaomba mara zote kwanza wajitahidi, kwa sababu wenzetu majirani wamejifua kweli kweli. Na wa nyumbani najua mnajitahidi, na tunataka mwaka huu tuwe na Watanzania wengi washindi, na Yas kama Mixx by Yas tuko tayari pia kuwasapoti watu wote wanaokuja pale, sio tu wakimbiaji tu, pia na watu wa majirani wakimbie kwa ajili ya afya zao na kwa ajili ya kunyanyua uchumi pia wa mkoa wetu wa Kilimanjaro.
Wadhamini wa mbio za kilomita 21 ambao ni half marathon ambao ni Yas, mimi nawapongeza sana kwa jukumu la kujitoa kwa hali na mali, na ni jambo jema sana kupitia wao udhamini wao tunaweza tukapata wanariadha wengi wakajitokeza kwa ajili ya kukimbia hiyo mbio ya Kilimanjaro Marathon. Pia ndo hicho ndo chanzo mojawapo cha kuibua vipaji ambavyo vipo sehemu mbalimbali vimejificha. Ni jambo zuri sana Yas kuweka mkono wake katika mbio za kilomita 21 Kilimanjaro Marathon. Ni jambo zuri sana na ni kitu ambacho kinatia motisha kwa wanariadha wengine.
Unajua mbio ile ni kubwa, ina hamasa kubwa, ina washiriki kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo vijana wamejiandaa na hamasa ni kubwa. Mwamko ni mkubwa, japo tunapata upinzani mwingi kutoka kwa majirani zetu kutoka nchi jirani ya Kenya, lakini vijana wana mwamko mkubwa. Naamini ushindi utakuja kwetu. Mbio ile ina thamani kubwa. Kwanza tunakutana na upinzani mkubwa, kwa hiyo vijana wanajipima, wanapima mazoezi yao kujiandaa kwa mashindano mengine, pengine hata kufikia kujipima ili kwenda kwenye mashindano mengine ya kimataifa kwa ajili ya mashindano mengine ya Olympics, World Athletics Championships. Kwa hiyo ni mbio muhimu kwa vijana kujipima. Ninachoona pale mimi nadhani ni vizuri waboreshe, kwa mfano kama zawadi zile ziongezeke, na waboreshe huduma kwa wachezaji kama vile kuwahudumia wachezaji wale kama accommodation, kuwalipia gharama za kwenda kwenye mashindano yale. Lakini pia kama inawezekana wajaribu kama wanaweza waweke hata kambi kabla ya mashindano, kama mwezi mmoja kabla, italeta hamasa kubwa kwa vijana.
Ni bingwa wa Kilimanjaro Marathon Tigo kwa mwaka jana. Pia naweza kusema kama nilivyozungumza mwaka jana, Kilimanjaro ni mbio nzuri kuliko mbio zote Tanzania, na pia ina watu wengi sana ambaye wanaenda kwenye hayo mashindano kutoka mataifa mbalimbali. Naweza kusema kama mbio zingine ambaye ziko nje kama London au Berlin, ni mbio kubwa sana Tanzania. Lakini nilikuwa naomba kwa maandalizi ya Kilimanjaro, niliongea hata mwaka jana, isitoshe kwenye starting. Starting kilomita 5 wako tofauti, na pia kwenye half marathon ni tofauti, kwenye full marathon ni tofauti. Lakini kitu kimoja ambayo wanakuja kukosea, wanachanganyaga majogazi na wale watu ambaye wanakimbia, wale ambao wanaitwa yani wakimbiaji original kabisa, wale wenyewe wanakuwa wanachanganywa. Kwa hiyo ni vigumu kupenya, wewe umechanganywa katikati ya majogazi, ni vigumu kupenya kwenda mbele. Naweza kuambia hii mbio ambayo inajulikanika duniani, ukikimbia time yako ipo duniani inasomeka. Kwa hiyo ni rahisi kupewa mbio yoyote duniani mameneja, kwa sababu wanaiona hiyo mbio, unaingia kwenye listi duniani. Kwa hiyo naomba watu waende, kwa sababu akiingia kwa mfano akacheza 61, kwa hiyo ni rahisi kuomba kama London.